Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima.
Amekiri amemuua mke wake. Amemuua, amemtupa wapi? Ameenda kumtupa mtoni. Kumbe asubuhi amebeba maiti kama saa 11 hivi baada ya kumuua mke wake, pamoja na rafiki yake anaitwa Fadhili. Amembeba mke wake kwenye baiskeli wakaenda kumtupa mtoni. Amemkata kama kuku.
Hao maisha yao ni kwamba ilikuwa ni kipigo kila siku. Kwa sisi majirani tukisikia zile kelele, kama tunaenda kuamlia, anaenda kuchukua rungu ndani. Kwa hata ile kwenda kuchukua rungu ndani tulikuwa tunaogopa. Kwa hiyo tulikuwa tunawaachia wenyewe.
Nilikuwa naomba wanaume kama wanaume wakituchoka watu wache. Hii biashara kujichukulia mkononi sheria, wanaweza kutua watu, tuna familia, tunalea watoto. Yaani kama kuna uwezekano wa kumnyonga, mimi naomba wanyonge. Kwa sababu naye ameua, ile ni damu.
Sio kitu cha kitendo cha kawaida unaposikia mtu ameua alafu ameondoka yuko vizuri kabisa, ameenda kunywa pombe. Yaani limetusikitisha sana wengine. Na tulipita tukusikia hili, maana tulikuwa tunapita tunaangalia tukio ni gumu sana.
Roho zinatuuma, watu kama wakionekana, serikali iwachukulie sheria, iwe na nguvu kusema kwamba hawa wafanyiwe kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwa wengine wanaobaki. Inatuumiza sana. Alafu matukio kama haya Mbeya mbona ni kawaida sana? Hatuelewi shida ni nini huu mkoa. Yaani tunaomba serikali iliangalie ili kwa jicho la tatu. Tumechoka. Akina mama tunakufa, tunaacha watoto. Na huyo mtoto atakayemwacha, huyo baba mwenyewe hawezi kutunza.
Alimuua mke wake anayeitwa Terezia Mtajiha kwa kumchinja shingo kwa kutumia kisu, kisha kwenda kuutupa mwili wake katika mto Nzovwe. Kisa cha kufanya hivyo au kisa cha mauaji haya ni kumtuhumu mke wake kuwa ana mahusiano na ya kimapenzi na mwanaume mwingine.